Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wale wote wapenda kheri, ndugu zangu katika imani, tunakutana tena leo katika kipindi chetu hiki cha adhkar na dua. Na leo biidhnillahi taala, mpenzi wa Msimbu Online TV, tumekuja na dua kubwa sana, dua adhim sana, dua ambayo unakwenda kuyatumia majina 19 ya Mungu. Dua ambayo unakwenda kuyatumia majina 19 ya Mungu, na ndani yake unaanza na kalmati tauhidi ya la ilaha illa Allah. Wallahi ni dua yenye siri nzito sana. Ni dua ambayo inapasua mawingu, inapasua anga. Dua ambayo inatingisha harshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua ambayo mja kama ataomba kwa dhati ya moyo wake, akaomba aliyekuwa amehudhurisha moyo wake, akasoma dua hii saa 8 ya usiku, saa 9 usiku, ukaamka kisha ukamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja yako, kwa shida yako, ukachukua udhu wako, ukaswali walau salat alhaja, alafu ukaisoma dua hii yenye majina 19 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu anajibu haraka sana dua yako. Unasumbuliwa ndugu yangu na madeni mpaka unashindwa kuyalipa. Maisha yamekuwa magumu sana mpaka ile riziki ya kula imekuwa mtihani. Una matatizo katika sehemu yako ya kazi, una matatizo katika sehemu yako ya kilimo. Ama kwa wale ndugu zangu ambao wachimbaji wa madini wale wanahangaika sana katika machimbo, wanapoteza gharama kubwa sana katika machimbo, lakini wallahi lazima kinachopatikana inakuwa hakitoshelezi kutokana na ile gharama ambayo mtu ametumia. Nenda kamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hizi ambazo leo nakwenda kukuelekeza yenye majina Mwenyezi Mungu 90 na majina Mwenyezi Mungu 19. Dua hii ifanye nyakati za usiku, kipindi kile dunia imevaa nguo, watu wamelala, basi wewe amka usiku inshallah, chukua tasbihi yako, kaa kitako kitako peke yako, ikiwezekana kasi taa yako zima ndani, alafu lete dua hii ambayo inatanguliwa na kalmati ya la ilaha illa Allah, alafu unataja majina mawili ya Mungu, la ilaha illa Allah, unataja majina mawili ya Mungu. Shekhe wangu, kama utayasoma na hii utarudia mara 19, majina yenyewe yapo 19 na utarudia mara 19. Dua hii ifanye kwa muda wa siku takriban 7. Wallahi ndugu yangu Muislamu, chochote unachokiomba kwa Allah, chochote kile ambacho kwamba wewe unachokihitaji kwa Allah, aba kuna jambo unataka Allah akuondoshee tabu, shida, misukosuko, una mitihani mingi ya kimaisha, unataka Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani yako, basi utafanya dua hii kwa muda wa siku 7. Wallahi ladhim, utaona muujiza na maajabu makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii mimi nitawapeni mfano hai. Mara nyingi watu wengi sana wananipigia simu mimi kuwafanyia dua, wa hapa ndani Tanzania na wengine wako nje ya nchi. Alipiga simu kuhusiana na masuala ya dua haya. Alinipigia simu mtu mmoja yuko Sweden, tani mwanamke huyu mama yuko Sweden. Huyu mama alikuwa na matatizo yake makubwa sana, mimi mpaka amenielezea nilistuka sana shekhe, sana tu yani, na nisingependa hapa niyataje shekhe. Akaniomba nimfanyie dua na nikamwambia kwa dua yako hii, kwa jambo lako hilo, basi kama utakuwa unajiweza tupate na kichinjo cha mnyama. Tulifanya hii dua ndugu zangu Waislamu kwa muda wa siku 7, na ni hii hii inayokwenda kukutajia hapa, hakuna tulichokiongeza shekhe. Ilikuwa tunalia na majina Mwenyezi Mungu haya 19, na ndani yake majina haya 19 tukayafanya kila siku nafanya mara 19, lakini ukimaliza kuyafanya mara 19 utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Unasoma ile salatu naria. Kila tukimaliza basi nasoma salatu naria mara 40. Wallahi, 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 Mwenyezi Mungu alikwenda akaonyesha muujiza wake, shida, tabu, jambo lile mama likawa limeondoka biidhnillahi taala. Twende leo nikakuelekeze dua hii inavyosomwa inshallah, nayo majina Mwenyezi Mungu anaposomwa, na baada ya hapo basi inshallah kafanye wewe mwenyewe dua hii kwa haja zako, kwa mambo yako yale ambayo unaona kwamba haya mazito ambayo unataka Mwenyezi Mungu akuondoshee, basi biidhnillahi taala Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea yale magumu na atakuondoshea yale mazito ambayo kwamba wewe yanakusumbua katika moyo wako. Twende nikakutajie dua yenyewe sasa. Na kwa wale ambao mara nyingi wananipigia katika simu ile ya nyingine inakuwa haipokelewi, kuna watu wengi wanalalamika simu inakuwa haipokelewi. Ile simu mara nyingi tunaiachana kwenye ofisi yetu tu, lakini unataka unipate moja kwa moja sasa tuongee, tumia namba hii hapa hii ya 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Hapo utanipata moja kwa moja, na namba hiyo vile vile inapatikana katika kwa njia ya WhatsApp. Twende sasa tukaiangalia hii dua uweze kuisoma inshallah, na uweze kuelekezwa namna gani unaweza kuisoma dua hiyo biidhnillahi taala. Na bado tunaendelea kupeleka maombi yetu kwa ndugu zetu wale wapenda kheri. Tunahitaji ndugu zangu baadhi ya vitu, hususan sasa hivi tunataka simu moja yenye quality ya hali ya juu kwa ajili ya kurekodia darasa zetu hizi zipatikane katika hali ya ubora na katika hali ya uzuri kabisa. Inshallah atakayekuwa tayari kutupatia kifaa hicho basi anaweza kanipigia kwa namba hizo na nikamwelekeza ni aina gani, ili mwenyewe akaenda kuchukua na akanipatia biidhnillahi taala. Twende kakuelekeza hii dua sasa ya kusoma. Dua yenyewe ni hii. Jambo la kwanza utakapotaka kuanza utaanza na istighfar, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah. Utafanya istighfari mara 500. Mara mia ngapi? 500. Ukimaliza kuistighfari mara 500 ndio utaanza kusoma dua hii. Utasema bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa Allah subhanal malikil quddus, la ilaha illa Allah subhanal malikil quddus. Unarudia mara 19. Yenyewe unasoma mara 19 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitakuelekeza wapi naishia, lakini kila kipengele kimoja unakisoma mara 19. Kwa mfano hapa la ilaha illa Allah subhanal malikil quddus mara 19. Baada hapo utasoma la ilaha illa Allahul azizil jabbar mara 19. Baada hapo utasoma la ilaha illa Allahur raufur rahim mara 19. Baada hapo utasoma la ilaha illa Allahu subhanal karimul hakim mara 19. Baada hapo utasoma la ilaha illa Allahu subhanal qawiyyul wafi mara 19. Baada hapo utasoma la ilaha illa Allahu subhanal latiful khabir mara 19. Baada hapo utasoma la ilaha illa Allahu subhanas samadil mahmud mara 19. Baada hapo utasoma la ilaha illa Allahu subhanal ghafurul wadud mara 19. Baada hapo utasoma la ilaha illa Allahu subhanal wakilul kafir mara 19. Unaishia hapo. Kwa hiyo kuanzia kule mwanzo mpaka unafika hapo, na kila sentensi moja mara 19 mara 10 mpaka hapo. Alafu utarudia tena mara pili kuyasoma yale yale. Hii yenyewe inarudiwa mara 19. Lakini kila kwenye sentensi moja inasoma mara 19, mara 19. Acha nirudie tena maelekezo. Acha rudi tena maelekezo. Maelekezo yako utapoanza kuisoma, kwanza unatia nia nini unakusudia katika dua yako. Jambo gani unalokusudia wewe katika dua yako? Lipi unalokusudia Mwenyezi Mungu akuondoshee katika dua yako? Ukimaliza hapo utaanza na istighfari, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah mara ngapi? 10 mara 500. Ukimaliza hapo unasoma bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa Allah subhanal malikil quddus mara 19. La ilaha illa Allah subhanal azizil jabbar mara 19. La ilaha illa Allah subhanar raufur rahim mara 19. La ilaha illa Allah subhanal ghafurur rahim mara 19. La ilaha illa Allah subhanal karimul hakim mara 19. Kwa hiyo unakwenda mara 19 mara 19 mpaka unamalizia pale sehemu ya mwisho mara 10 na ngapi? 19 19 19. Ukimaliza hapo sasa, mwishoni kabisa Ndio utakuja kuhitimisha kwa kusoma salatu naria. Salatu naria nafikiri nimeifundisha, kila mmoja anaifahamu. Nimeirudia karibu mara 4 mara 5 katika video mbalimbali ambazo nyumba zimepita. Ila yule ambaye atakayekuwa haijui salatu naria na anataka kusoma hii dua lakini salatu naria haijui, antumie tu ujumbe WhatsApp, nitamtumia hiyo salatu naria. Namba yangu ya WhatsApp ni ile ile 0756 81 11 mwisho 46 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Ukiniambia bwana shekhe nitumie hiyo salatu naria, nitakutumia kwa namba hiyo ambayo nimekutajia hapo muda si mrefu biidhnillahi taala. Lengo kwamba ukajisome dua hii kwa haja, kwa jambo lako, kwa zito lile ambalo kwamba unajua hili kwangu limekuwa zito, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuliondosha lile zito liliopo wewe kwako wewe biidhnillahi taala. Basi tuishie hapa kwa leo, lakini kusisitize kwamba usiache dua hii, ni dua muhimu sana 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 sana, kwa haja, kwa matatizo, kwa shida. Nenda kaseme na Mola wako, nenda kamwambie Mola wako. Mungu anasema ud'uni astajibu lakum, kwamba niombeni nitakupeni, niombeni nitakujibuni. Mwenyezi Mungu hata siku moja hasemi uongo. Waman asdaqu minallahi qila, ni nani mkweli wa maneno kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi twende tukamwombe Allah, twende tukamwambie shida zetu Allah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuondoshea yale mazito na magumu tulionayo biidhnillahi Ta'ala, kupitia majina yake hayo 19 ambao tunarudia rudia mara ngapi? Mara 19 biidhnillahi Ta'ala. Na mwenyewe kasema na majina yangu mazuri, kwa hiyo niombeni kwa majina hayo. Kwa hiyo nimekuletea inshallah, tenda kamwambia Mwenyezi Mungu na kamuombe kupitia majina hayo biidhnillahi Ta'ala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.